Sikosa.
Hiyo nyingine itwa sikosa.
Niko na mzungu ako na miaka 95.
Ah.
Lakini wazungu wanapenda
It's you.
appearances
Appearance.
Appearance sana naambia nikuwe vizuri juu rafiki anakuja asinione hivi.
Tell
Okay, I go, I should change for the club. Wacha nionyeshe mimi ni malaya, nguo mpaka kwa mkundu juu. Ukitaka nifukuze, ukitaka nichome, ukitaka enda.
So hataki rafiki yako akute umevaa hivyo, si ndio? Anataka kuchange tena.
Okay, acha nichange outfit number 3. Baby, njoo ongee nao. Njoo ongee nao basi niongee outfit number 4.
Hata usipokuja sina kusengenya.
Okay, come and talk to my brother.
Guys, munifollow kwa hii account tafadhali. Kama hujanifollow kwanza munifollow.
Kama mimi napita.
Nifollow kwa hii account hii. Nimesahau kuwakumbusha. Niko kwa backup guys, ni follow, follow, follow haraka sana tukiendaga.
Lakini wewe mnafiki. Lakini wewe mnafiki.
Utanisoma. Sasa hey. La costume.
What's up, bro?
Hey,
Outfit number 4.
La costume. Okay, is this 3 6 by 3 or 4 by 6?
4 by 6.
No, okay, it's very expensive that one.
Yeah.
So I have a question. When sijui ni haribu. So did you love Sandra or you want to just play?
No, I love him. I love him.
You love her? Okay.
Nakupenda.
Eh?
Nakupenda.
Unapenda nani?
Napenda, napenda, yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Murenew hatimi, hatimi zetu zimeshuka sana sana sana. So it means hatimi za watu wengi ziko freeze. Zimekuwa nyanya choma. Sio nyama, ni nyanya choma. Zimekuwa silver. To renew hatimi guys, to renew hatimi. Na ukijitokeza ukiniambia asalamu alaikum, nimeshaitikia, so it means nimeitikia za watu wote yani. Siwezi kuitikia za kila mmoja mmoja, huo muda ni mwingi sana. Haya. To renew hatimi guys, hatimi hizo hizo. Na hizi share mbona ziko kidogo sana? 56. Ah, sio kweli. Ah, sio kweli bwana. It is not true. Shares. Hizi hatujafika 200 shares. Nikikuambia tap tap the screen, nakuwa namaanisha utapuru huku ukituma ukishare. Tapuru huku ukishare. Ngoja nijizoom sasa, nisogee kiti cha mbele. Hey, mbona kwa mnene sasa hapa zaidi? Na mimi sio hivyo. Nimejizoom lakini. Ah. Nakaa kama Yohana Mbatizaji. Kwenda kumbatiza nani saizi usiku huu? Au labda tuenda vita kidogo, who knows? Lakini mambo ya vita tena ya nini? Ah. Angalia alivyofunga hicho kilemba chake sasa. Ile anapenda. Ona. Aki kipenzi cha watu huyu ndo. Ndo maana anapigwa vita. Hebu muangalie vizuri lakini kwa umbali tu bila chuki. Bila chuki na roho mbaya. Mimi mwenyewe najiangalia nasema hasbi Allah. Eh? Angalia anavyojishika. Ah ah. Hivi wewe ndio wewe kweli? Huu ni Bosskhan. Hivi wewe ndio Bosskhan wanasemaga huko nje? Ni wewe? Wengine wanakuzungumza vizuri, wengine vibaya. What is this? Kipenzi cha warembo wote duniani, yani nani anabisha? Lawyer mwenye ufanisi wake, yani ambaye nimesoma kuliko wasomi wote kwa mitandao yani. Makofi kwangu tafadhali kabla hakijaumana.
Thank you, very important. Hey. Huyu ndo wanasema anaroga watu na ndevu. Akidunia na maneno. Hasidi ana sababu kweli. Hey, wanaona wivu na hizi ndevu. Wanatamani ningedinya one by one. Huku nikivurudu hizi ndevu zina kazi zake, ni vile hawaelewi. Hizi ndevu ni za kudinyana. Hii unazipitisha pale kama brush fulani hivi ya upepo fulani, kifenifeni kwa ubaridi kwa umbali. Shia, anastuka. Ni kama anapandisha mashetani ghafla. Unamwambia tulia mamu. Mamu tulia. It's all about to go down. Unamwambia tulia. Unapitisha pitisha. Uf, ah, unapuliza. Oh my God, what is this? Thank you, my darling. Thank you. Thank you so much. God bless you. Mungu akuzidishie ulipotoa. I don't take it for granted. Shukrani sana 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 sana. Hey, nakwambia zina kazi zake maalumu. Hausikii zinapigiwa vita. Yani imagine wanapiga vita kila kitu hapa. But ni vizuri pia na mimi nimeshindikana. Hiyo nayo tukubali tukatae. Kwa hii app ningelikuwa kuanguka hapa ilikuwa 2023. Nilishashindikana. Makofi kwangu. Mungu ni ndio mwenye uwezo juu ya kila kitu. Unaona wananisengenya. Unaona? Hiyo ni taarifa nimeipata. Kama kuna yote ananizoom, ni zoom na roho safi, usinizoom na roho chafu bwana. Unaona namna watu wa Mungu tunavyojua mambo. Umeona sikio linavyoniwasha? Yaani mnanisengenya. Ngoja nijifanye bubu. Kuna mtu ananitumia co-host hapa na ana watu wengi zaidi ya watu 1000. Anafanya kazi gani? Ngoja tusikie. Nakuwa bubu sasa.
Oh.
Eh, Sandra.
Boscan.
Sandra.
Ngoja kidogo, ngoja.
No, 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 don't laugh, don't laugh on me. Kizungu hicho utajua leo. No, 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 come on, come on. Come, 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 come. How many husbands do you have? How many boyfriends? Because I'm confused. Sandra, unmute me. Ah, huyu anaongea Kifaransa. Sasa ngoja niharibu mambo. Ngoja niharibu kabla ya chai. Nishagundua ni kama anaongea Francais. BK. Oh, uko vacation. Oh, okay, I do understand sasa. Nilikuwa sielewi, but hopefully uko poa. Anaongea nini? Ute papa. Huyu mwanamke naye atakuwa na kigawa kitumbua hiki. Una kigawa kama njugu karanga. Unmute.
Boscan.
Why you mute me?
No, ongea French.
Hapana. Why you mute me?
Muongeleshe French ajui kizungu vizuri.
Umevaa phone hasikii, wewe ndo unasikia. Kwa nini sikujui sana?
Ako nayo. Si huyu hapa ako nayo hii hapa. Ongea anakusikia. Speak.
Lakini Sandra, umalaya utaacha lini? Umenichosha sasa na wewe.
Siwezi na wazimu. Hivi ndo watanizalisha. Mimi nataka kuzaa. Wanaume nimepata wataki kunizalisha, kuna watoto 7, mabebi mama 10. Huyu ana mtoto hata mmoja. Sasa nimzalie yeye. Alafu ni Mswahili Muslim mwenzangu.
Hey.
Alafu nimetoka Ethiopia. Alafu ako na mboro sasa kisawa sawa. Ongea Kifaransa. Faster faster.
Sandra, tu es malade?
Ui, kumanina usiniongeleshe, usiniharibie, usiniharibie mambo ndugu yangu. Mbwa hii. Baby, my friend speak French.
Ok.
Basi speak, ongea.
Tu parles français?
Bah ouais, je parle français, moi.
Ok. Comment t'appelles?
Mwambie mimi ni mtu mzuri, usiniharibie.
Moi?
Comment t'appelles?
Moi, je m'appelle Katie. Et toi?
Katie?
Ouais.
Oh, moi je m'appelle BK.
Ah ouais, ça fait chanter, chanter alors.
Oh, tu es... Ok, ok, ok. Kifaransa kumanyoko we kumanini utanidhalilisha mimi.
Wewe ongea.
Okay.
Mtusi hata.
Nataka nichome.
Wale simwambie mimi ni msichana mzuri niko na adabu. Okay, utaki nizalishwe. Mimi venye nakusupport usiku na mchana silali.
L'espèce de caleçon.
Kumalira. Umenitusi umbwa. Mimi naona Kifaransa motherfucking. Wewe
Umesikia nini sasa?
No, no, no. Haki ameshtuka, angalia.
Ameshtuka nini?
Umemshtua.
Eh?
Haki Boscan, nimekukosea wapi kwa hii maisha?
Fie bombo.
Okay.
Mwambie ni fie bombo.
Ah, uongo. Mimi nijaribu.
Eh.
Mimi najua Kifaransa.
Fie bombo manake ni mwanamke mtamu nawe.
What is this? Hebu ongea tena.
La fie bombo. Tie fie bombo Sandra.
Huwa ananitusi.
Bonbon.
What's that?
La fille est bonbon.
Bonbon.
Bonbon, Tu veux dire quoi, bonbon?
What's bonbon?
C'est Ah, si, sweet.
Sweet, sweet.
You like you bonbon. Yes. Queen.
Ndio maana Boscan nakupenda. Nipiganie vita. Wewe msege nini?
Ala, ulimpata wapi unaye? Mbona ni
Nilimpata last week Saturday kwa TikTok.
Kidogo niongee kitu angeelewa, sema hiyo ingekuwa ni mbaya zaidi.
Nimempata last week. Sasa tuko na one week anniversary.
Oh, by the way niliona video ndio huyu mlipatana ukaanza kujifanya kama malaya mkosa nyota.
Nilimwona nikampenda nikashikwa na manyege. Kumbe anaishi
Akakuuliza mnaishi wapi, ukamwambia tuko Germany wote.
Sasa nikacheza truth or dare, akanipa namba yake. Wacha nakwambia Boscan. Akanambia, oh, naishi peke yangu, familia yake iko pia huku. Naishi peke yangu, sijui nini nini, kuja unisalimie. Mimi ni nani? Nikamwambia naja. Boscan, huyu mwanaume ako na mboro. Kumbe Faransa kuna mboro hivyo. Mimi hata kwa huyu mzungu ndarudi Friday. Ah, niko
Angalia tu.
Unajua nimekuwa na periods last week. Sasa sasa niko na ile manyege nyingi nyingi nyingi.
Kumbuka kuna ukimwi.
Mimi nakunywa madawa.
Madawa?
Yeah.
Ya nini?
Mimi siwezi pata ukimwi, sina kunywa zile madawa za kusema mimi ni lesbian. Jamani, nimeharibu. Mimi ni mrengo ile ingine nilienda nikachukua zile madawa kule kwa ile mrengo. Aki ya Mungu nishaharibu. Sasa ni Boscan bora unakuja. Boscan umetumwa. Nani amekwambia uje kwa ile live?
Unajua mimi nimekuja hapa alivyo host sasa nikajua nataka kujifanya bubu. Yaani nimchanganye ni mharibu akili sababu simjui. Sura nishaisahau. Nashangaa na kuona malaya unajipitisha.
Malaya nimelala tangu jana, nimefika mchana.
Kwa mshatumbana mara ngapi?
Nimekesha.
Amekupiga vingapi mpaka sasa? Na mimi nikuongeze.
I think kama 8 hivi.
La haula, kipochi kinatoa moshi.
Niko na kipochi kizuri. Alafu hoja mimi mganga wangu abahatishi. Ukiniingia hivi nataka uniingie kila siku. Kwanza kuna mtu namtarget hapa, nataka baba yake.
Ala. Mixer.
Nitakutext, nitakwambia.
Babake tena.
Nasikia sasa hivi anivue hii wig yani tombe. Tombe, tombe, tombe.
Tomba tomba. La verbe tombe.
One, two, three, go.
Mimi ndo mwenye hii account lazima niko.
Ana shobo.
Help me, that's my drink.
What is this?
Les couples c'est les mignonnes.
Lakini Wafaransa wako romantic.
Mwambie les couples c'est les mignonnes. Atajua mwenyewe.
Uongea nikusikie.
Si ndo mwambie.
No.
No, you can't hear because it's like you hear?
No, I cannot. Give me this pombe. Iko wapi ile glass yangu? Hebu that's my glass.
Sasa utakuja kufia kwenye kifua cha mwanaume huko Germany.
Mimi hata sasa hivi mkinisikia nimebebwa niko Zimbabwe, mkuja muni rescue. Nitaenda. Sasa nifanyeje?
Yaani umeonja za kila aina.
Sasa sitaki, sasa huyu unajua sasa amemwambia mamake amepata msichana kuna adabu.
Ndo wewe.
Yeah.
Mtume roho yangu.
Sasa akamwambia mamake asubuhi kuwa amepata msichana kuna adabu, msichana ni jirani yake, sijui ametoka Kenya. Nikamwangalia hivi nikasema wewe, ya, utakufa vibaya umbwa hii.
Yaani wewe ndo na adabu. Msichana mzuri mwenye adabu.
Mimi niko na respect.
Kwani hajui umeoa? Eti umeolewa?
Mimi ni student in Europe.
Ona hapa nichungulie. Anajiuliza huyu jamani.
This is my brother.
Eh?
I told you this my brother, I love him so much. Usishike matako mbwa hii. God.
Tukikutana utaniambia brother.
Si, by the way, nilikuwa nitakutext kitu, wewe ndio wewe ni msiri wangu. Ah, Bosskhan wewe usishike matako, subiri nitatoa nguo. Ah, yes.
Anakupiga dole.
Sasa nifanye nini?
Na anajua umeolewa.
Nimeolewa na nani? Mimi si ni student, nilikuja na visa student.
La haula wala quwwata illa billah.
Wewe tuheshimiane Bosskhan. Unanijua?
Wewe ni student.
Si ndio? Si mimi niko shule. Mtoto wa 2000. Bosskhan, Bosskhan umetumwa hapa.
Ah, nauliza sababu mimi najua ni gaidi. Yaani umebobea kwenye kazi zako. Sasa ghafla umekuwa mwanafunzi.
Bosskhan, sijaona mboro kama hii tangu nikuje Europe.
Njoo uchukue yangu nikuonyeshe. Mpaka
Huyu mpaka huyu nakwambia huyu. Huyu mpaka sasa ina mwana kiuno kuzungusha, alafu mwanaume amwage haraka. Ni normal.
Yangu unajipimia utakapoishia ndo hapo.
Wafaransa wamwage haraka guys, mkitaka kwenda France mtaumia.
Kwani uko France?
Bosskhan, mi niko mbali. Bwanangu nimemwambia nimeenda family gathering.
Ah.
Ah. Mi nitembee na wazungu hawana mamboro, nikufe Europe. Excuse me.
Mbone kama huo ukuta ni huo ukuta wako nikiangalia ni kama uko Cologne.
Wamekwambia.
Hapana. Niambie na nani?
Okay, niko Cologne. Guys, leo siku ndio club Cologne. Kwa hivyo mkinipata club msinisalimie, mjifanya mnijui, mimi sitaki unafiki. Okay? Alafu huyu demu wake sasa ametoka Ethiopia, nimemtusi nikamblock.
Huyo sio Muethiopia lakini sio Mhabashi.
Ni Mwethiopia anaongea Kihabashi, mwambie aje kuongeleshe.
Sio Mhabashi huyu.
Come and speak Ethiopian language. He's saying you're not from Ethiopia. He speaks
Origin. He's of really?
yeah, come and say something.
Wow.
Salam and
Hey, Salamu Maria, umebarikiwa Bwana ni nawe, umebarikiwa kuliko watu wote. Hey, utakoma. Salamu nishnish. Hapo hapo sasa, makofi kwenu.
Mimi nimefika mpaka Ethiopia, sio shida zangu. Mimi ni intercontinental.
Haki TikTok ina maneno hii, mtakuja nimaliza bibi.
Pascal nakupenda jamani. Ah, mimi nimefika Ethiopia.
Sasa ananiambia salamu nishnish, najua ni vitu gani ananiambia, na mimi naye nakimbilia kwenye sala na sia kwenye redio eti umebarikiwa Maria bana.
I need TikTok. TikTok inakuwa zangu.
Umesema umeambiaje Idinabe?
Yeah. Lakini kuna best yake.
Mwambie English.
Idnesh
It's for girl.
is for girl.
Inditnesh is for girl. Inditna is for boy. Denani.
And Enigma
Denani.
Denani?
Like I'm good. Yeah.
I'm good, Denani. Ah.
the nani I'm good.
Mimi nakwambia nitazunguka Europe, nitafika mpaka Wagiria hapa sasa nifanyeje?
Kama navyokuona unavyovuruta ile wigi linaanguka chini, unabaki na nywele kama twende kilioni, kidogo kidogo ngodha ya kubana katikati pale inang'olewa, jicho la kumanina linanipeleka moja kwa moja.
Lakini basi nimetoka wapi? Unajua watu
Ah,
Bosskhan.
ah.
Lakini wa Ethiopia kuna mboro. The experience.
We ni nyege ilikuwa inakusumbua bwana. Hiyo ni nyege tu.
My mother is from Ethiopia.
Wewe nishatombwa sasa kujua kama mamako ametoka Ethiopia babako utajua mwenyewe. Unasikia?
Wadishi, wadishalo.
Your friend.
Friend for my friend.
Hebu andika tena.
But then mimi sitaki kuoa, sitaki kuibiwa bwana.
Eh?
Hello?
Wadishlo.
Hello baby, what is Wadishlo?
Nimechoma.
Yeah. Okay.
What is Wadishlo? Mwambie mwanaume na
Wadishalo.
Kati, what is Wadishlo?
Oh, okay.
What is Wadishlo?
I love you.
I love you.
Oh, kumbe. Ah, ah.
Ngoja. Huyu ndo ule sister yangu.
Mimi ndo naja kuiba bwana.
Huyu ndo nimeambiwa anakuja kuniibia bwana.
Wewe njoo, njoo huku. Ana vitamini C mdomoni.
Unamkumbuka ile part ya Humble Me?
Namkumbuka. Namkumbuka. Habari yako? Njoo kidogo kidogo.
Anaishi karibu na hapa.
Nzuri.
Uko poa?
Eh.
Mbona kamrembo zaidi?
Hamjambo majirani.
Tunaenda out.
Ala, na unanijua kumbe?
Umekuwa DJ.
Kwani sini
Ah, ah.
baby Rafiki.
Namjua wa BK.
Yaani umependeza mashallah.
Asante.
Nimekuja kumpa mwanaume mwenye Lamborghini.
Kwa hiyo nyumba vipi ndani ni si sama?
Sasa ungekuwa DJ.
Wacha nikwambie, huyu chali yangu rafiki yake ni mzungu. Rafiki yake anapenda Waafrika, nimemletea huyu rafiki yangu.
Genau.
Leo watu watombane wamwage because Boscan, nikwambia ukikufa mboro yako italiwa na nyoka.
Möchtest du was? Was?
Unajua mboro yako itali.
Wewe koma. Usiendeshe hao mambo kwa sababu Biblia na Qur'ani pia imetufunza pia zina ni dhambi.
Okay, mimi sasa nangoja Ramadhani.
Zina ni dhambi. Sasa Ramadhani utakuwa hivyo Sandra?
No, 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 sintafunga, si ndio last time nilifunga na siku live. But nasema like audhu billahi, nimekosea.
Mina shaitani rajim.
Nimekosea, audhu billahi. Baby, chukua pombe ukunywe, karibu nyumbani.
Kitu.
Pombe hata ujana. Sasa sina nguvu, sasa nifanyeje?
Kwa unamwachia zamu au?
Hata tukicho lakini nini angalia, angalia ni baby.
Ni pass by pass. Yaani mnapasiana, unachukua huyu anachukua huyu.
Unajua nani naongea naye sasa hapa? Ndo ulewe sasa ni nini? Kiganda.
Guys, tap tap the screen. Mko very slow. Tapur and share.
Boscan, acha nikwambie.
Mimi na Aha.
Let me tell you something. In my life since I was born, sijaitombwa kama vile nimetombwa from yesterday. Like it was so amazing. Tangu nizaliwe. Like nimetembea na wanaume from different.
Sasa unaniambiaje hayo maneno Sandra? Mimi kweli reality.
Yule ni ndugu yangu mkubwa, lazima nikuambie vile
Ndugu yako yupi? Mbona nikamata na kuenesha? Una henia.
basi lazima nikwambie, wacha nikusifie.
Au ni friend for agape?
We ni agape love.
Lakini nawe Sandra, mara Steve Nice, mara Malisafi, mara Collins,
Mimi mali safi haizi nitomba hata nikikuwa kakiwete. Never. Heri nikatomboe hata na Pastor Ezekiel.
mara Crazy. Nimesikia mpaka Crazy Tali. Nimesikia.
Ah, Krezali wallahi Krezali alikuja kulala kwangu lakini hakunitomba. Krezali alikuwa mwandishi, alikuwa anataka kunitomba ngakata. Nikwambia wala mambo wamenitomba.
Aha.
Steve Nice.
Aha.
Mzungu wangu mara kwanza kwanza tukiwa kwa relationship.
Aha.
Wakameruni wangu wawili. Alafu na huyu body count ni 1.
Christian au Zubida. Ina maana hapo wale wanne ukijusha nne, nne mara nne 24.
Mimi sijai bakwa, mimi sitombwi, mimi niko na body count 1. Mimi mtoto mdogo, mtoto 2000, niko na boro. Niko na kuma, jamani nishalewa, sasa nifanyeje?
Kumbe una mbora, kwa hiyo ni simenyo.
Boscan niache, go bye. Please, nimekukosea Boscan. Mimi ninavyokupenda ninavyokusupport. Geoffrey hajai nitomba. Atatomba nani? Geoffrey hajai tomba mtu. Ona wazimu. Labda atombe nani? Amanda.
Kanyaga, kanyaga.
Labda atombe jirani yako, sio mimi. No, I never. Bibi.
Ndorika zao, ndorika zake.
Mimi najua mjue mimi ni Team Boscan for life.
Makofi.
Mimi nikiwa hospitali kwa ile ward, Boscan alikuwa akinipigia usiku na mchana akinipigia dua. Mpo? Nitampigania mpaka kufa kwangu. Kwa hivyo ukipigana vita na Boscan, upigana vita na mimi.
Kanyaga.
Upo mwaya.
Hawajui visokoro kwingi.
Hapo.
Where's chair?
Kwa hivyo Geoffrey mtu anazatomba labda chura kilema, sio Sandra.
Nihurumie Yesu wangu.
Mimi natombwa na wanaume wamekamilika, wanaenda gym usiku na mchana walali. Mwambie anitusi basi, nishazoea matusi zake za kawaida. Ah, ana wivu manake yeye atombwi, mimi natombwa.
Ala.
Hapa Europe usipotombwa unakuwa na depression. Mimi natombwa. Baby, chukua pombe ukunywe. Umeka? Hakuna maji moto, chukua pombe ukunywe.
So, by the way, bwanangu lazima nimblock asiwahi kuhost Geoffrey.
Mambo ni mazito.
Yeah, I must.
Huyu aka familia huyu.
Si ndo nilikuwa live last week, si nimempata juzi, si nukachi.
Ni mwanake wa gani? Eh. Asinani kwa dance na wewe.
Sasa nitafanyaje new relationship?
Ah, you're the TikTok girl.
And you don't know me? Wow.
I remember the day she was dancing.
Yaani Sandra,
Niriri hivi.
yaani Sandra, mtu mmepatana tu ndani 3 days ago leo mmeshatombana already.
Nikwambie kitu.
Eh.
Bosskhan, kwa hii maisha hujui kama utaamka kesho ama utaamka.
Kwa unawahi mapema ili umalize nyege.
Nikikufa leo kumangu utaliwa na mchwa for free. Wacha nitombwe nifurahie. Nikikufa leo ndaambia Mungu Allah, nilitombwa nikafurahi nipeleke hell. Sio kama unanielewa. Sasa kwa hivyo kuma yangu niweke hivi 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 pate mchwa. Bosskhan, is everything okay at home? Because I don't think so.
Who's?
Use.
What?
Who?
Okay.
Yaani wewe. Kwa umeona mimi siko sawa. Hii dunia ina matatizo jamani, hapana. Eh.
Sasa
Eh.
unaona babangu alikufa, sasa hii mboro yake imekuliwa na manyoka imeisha. Mamangu anahangaika. Wacha mimi nitombwe because imagine ukitombwa unamwaga una enjoy.
Eh?
Nikikufa leo mbinguni siendi peke yangu hell, tuko wengi.
You're hungry.
Sandra, siendi na wewe kwa shetani.
Ah, Bosskhan kwa nyuma yangu, wallahi billahi.
Huyo mimi fa na'udhu billahi min dhalika, Mungu aniepushe mbali. Mimi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Utakuwa na mimi nyuma, utakuwa bamba.
Mimi una wazimu. Ulipokuwa unatombana nilikuwepo.
Okay. Sasa mimi basi before nikufe nitapiga dua ya mwisho mwisho.
Si mpaka upate huo muda sasa, na muda ni sasa.
Biblia inasema, ndio nimekuwa kwa Mkristo sasa. Biblia inasema
Eh.
bakwa na mimi nitakurescue.
Mimi mbona moja
Hiyo ni verse gani?
mbona na bubbles.
Mimi hata sielewi, mimi niweke hata pombe.
Ati nini?
Bakwa na mimi nitakurescue. Sijui ni Proverb 44 I think hapo tu niweke
She wants the alcohol. Water.
Nani atakurescue sasa? Nani atakurescue sasa?
Why?
Wait.
Angel Gabriel.
Ah, sure.
Hicho ndio kipo sasa. Angel Gabriel ndio mtu wa roho.
I don't want you to we go out.
Mimi sikufi leo Bosskhan.
Yeah.
We go yeah.
We go out. Mimi nimeelewa chakari out nitakukimbia zile. But we go out around 23 o'clock.
Wewe
Oda?
3.
Okay, give me milk.
No, not 22, 22.
Give me milk, I drink, I vomit, I become normal life.
No, me.
Yeah, milk I will vomit and then I become fresh.
Unyamazie wewe.
Mi nikitaka kutapika na kunywa maziwa nitapika afu na kuwa soba.
Watakutapika sasa. Hujalewa bado.
Mi sijaelewa, nimelewa tangu juzi. Silali.
Ngoja nijizumu. Kwani siwezi jizumu?
Nasikia maziwa yanakutia vodka na kofi kwa mamarula.
Lakini uboskana anakaa kona mboro imetairiwa na scissors.
Ah.
Ururururu.
Ripoti saa ngapi?
Forgive me. Nilikuwa na vitu kwa WhatsApp. Oh my God. Huku ni baby njoo, njoo msalimie.
Ah.
Nimesahau. Nimesahau sana. Nimechanganyikiwa, nimelewa. Nisamehe. Niko na unajua zile weed cookie nimebake nyumbani ziko pale kunywa kula hata mbili.
Nataka mlimaliza.
No, it's okay.
Na nikuulize, Polo ni threesome mwa hii nyumba au inakuwaje? Mbona sijawaelewa?
Kuna mzungu anakuja. Si usubiri.
Oh.
Hapa kutakuja wanaume 7, wanawake 3.
Oh.
Kazi ni kutoa nguo kupanda juu ya ceiling.
Akididida maneno, Mungu atujalie mwisho mema ele. Ehe.
Mimi napenda kutoa nguo.
Boskana anapenda hizi story wewe.
Bosskhan anapenda.
Oh.
Lakini Bosskhan ukimwangalia hivi anakaa ni kama hakutairiwa ati Makadara. Alitairiwa kama Aga Khan Pandya.
Msafi msafi.
Alitairiwa vizuri, Alafu ni kama mboro yake ni safi, alafu nono fupi hivi, alafu imeunga. Yaani akikuingia ururu.
Na veins.
Alafu Bosskhan mboro yake uko na veins 17.
Auzubillah.
Alafu ni mweupe mpaka huko chini.
Unajua? Alafu ni mweupe mpaka mboro.
Wengine ni mweusi mboro.
Alafu Bosskhan yani ni kama akikuingia hivi. Utaitana mpaka nyanya yako aliyokufa 2024.
Ah.
Mimi naona future. Yeah.
Yeah, please wewe jamaa.
Mimi napenda kubakwa. Napenda ni black nibake.
Utaenda naye down.
Ukiingizwa chupa je?
Waingize mpaka ring light. It's okay. Kufa ni mara moja, kuzaliwa ni mara moja Bosskhan.
Una sentimita ngapi Sandra huko?
554.
Mtume Muhammad bungalo. Hiyo ni bungalo duniani. Inaingia dunia na waliomo wote.
Inaingia mpaka wafu.
Kumulatewa.
Sasa nifanyeje?
Oh my God. Thank you. Oh my God. Oh my God. Allah, Allah. Thank you, my darling.
Siwezi.
Thank you so much. God bless you.
Oh, baby. Mmemwona rafiki yangu?
We Sandra niache.
Watu wale nimekushika makende au?
Sandra niache mimi. Thank you so much, my darling.
Nimeshika makende.
Sweetheart. My abujibuju.
Sasa bibi hizo lazima nyanyia tuone ile adui.
My darling, darling. My baby. Thank you so much. Appreciate it. Allah.
Okay, unanidharau ama?
God bless you. Ninashukuru kwanza watu wangu Sandra.
Nikuache nimekushika makende mimi Bosskhan.
Njoo ya nyonye.
Mimi naweza ingiza makende yako kwa mdomo wangu na nikayameza nikapika asubuhi mayai. Upo?
Utajipimia tu kadri uwezavyo. Angalia usije
Kwanza makende yako na ya meza asubuhi natapika, napika mayai na kula na sima na mchicha.
angalia usinipe kazi ya mauaji tu peke yake.
Upo? Unakuwa umeniua kuma yangu peke yake. Mimi nakufa kuma peke yake, sikufi spiritually. Nakufa international, baby ndani inasemaje? Ni nini?
Spiritual.
Spiritually. Eh? Spiritually.
Hiyo ni gani?
Ah, bidi chacha. Mimi nimechanganyikiwa sielewi.
Akili eh?
Spiritually. Spiritually. Hapo na gani?
Naganda.
Hapo.
Sandra.
Lakini Bosskhan, we ni mzuri. Unaona mimi? Mimi kitambo ulikuwa nakupenda. Ile time ukiwa na kina wale maadui. Nilikuwa nanyonga na yeye alafu nilikuwa but it's okay.
Kwani hujasikia kwamba nimeambiwa huu mwezi mpaka mwezi ujao nitakuwa nimekufa?
Mamboro zao ndo zitakufa. Ukufi leo wala kesho nakupigia dua usiku na mchana Bosskhan, huwezi kufa.
Zitakufa mara ngapi tena?
Si mboro zilikufa kitambo, zitakufa times 4.
Ala, kumbe ni matatizo.
Watu waongea na mamboro zao viwete.
Ala.
Usiogope.
Kanyaga.
Niko hapa, mimi napiga dua kwanza Ramadhani. Nitakupigia dua ile saa 9.
Ah.
Kuna watu watakuwa makende zao ziko makende moja. Makende ni mbili lakini utakuwa na makende moja. Alafu nakwambia mboro itakuwa inalala usiku na mchana. Kuna watu watatamani kutombwa, hawatatombwa. Mikundu itabanika hivi, haitaifunguka. Nakupiga, usijali, niachie mimi. Mimi mwenyewe mganga, mimi mchawi, alafu mimi padri.
Padri tena.
Tani all inclusive. Nikufe au?
Kwa unapitia magumu?
Mi siwezi pitia magumu. Mimi nimetoba usiku na mchana nipitie magumu. Ukitoba unamwaga unarudi mtoto mdogo, mtoto wa 2000. We uogopi? Ui. Watanifukuza.
Usa nadhani umeela lakini ashakuzoea.
Huyu mwanaume sasa ashangaa huyu ni nani amenileta. Sasa mimi
Basi ameshakuzoea tu ni ozokuna.
amenizoea make wiki nzima nilikuwa nimemtumia matiti, nikamtumia kuma, nikamtumia kila kitu, sio ananijua hivi.
Na hii habari yako na hivi kweli mlitombana na Young Sponsor?
Nani?
Nimeiona Twitter Young Sponsor.
Ah, ya sponsor alinitia tu vidole peke yake.
Oh.
I came with the drink but
Eh?
Alinitia vidole tukiwa Paris Club Nairobi. Baada kuingiza mboro. Lakini ako na mboro kubwa. Hiyo niliona nikaogopa, nikamwambia hey, utanitoa kizazi.
Baby, come Baby.
Lakini alinitia vidole, akaniambia ataniingiza simu, sijui nini nini, it was too much in the car, like. Nikamwambia wewe niingize tu vidole alafu kesho utakuja kwa nyumba penye niko, nilikuwa sio Kimau. Nikamwambia utakuja sio Kimau utaniingiza kama chupa, uniingize hata nini, laptop, but akasema atakuja, but hakukuja. Mimi nikasafiri nikaenda Mombasa. But aliingiza vidole, yeah. Hiyo naye siwezi kataa.
Sasa ni mwanaume gani atakuingiza vidole then? Yaani mimi nikuingiza vidole afu nikuache, how come?
Aliniacha because mbona yake time ilikuwa na shida.
Kwa hiyo ina maana ulitaka kushare na Cindy Baby. Unajua pia walilala wote.
But mimi sijalala na yeye, sponsor ningetaka kulala ningelala naye, but nikafikiria like nikasema no. But aliniingiza vidole, not si mara moja, aliniingiza vidole I think 3 times. Aliniingiza kwa ile highway ya inaitwa Thika Highway ya Nairobi.
Highway.
Kuna ile highway ile ambayo bypass.
Mbona ni bypass?
Aliniingiza vidole pale bypass.
Hicho kipochi kimepitia magumu kweli.
Mimi nimepitia, si uongo, simpandisha angetaka kwambia ange sponsor.
Hey, I'm just talking. Why?
Ni kile cha kustuka au cha kulala?
Ya nani? Nini sijasikia?
He's in 30 minutes here.
Kiharage. Kiharage kile cha
Ya nani? Vate.
kwako.
Kuma yangu.
Kiharage kumaanisha hii.
Ah, mimi sina rage kubwa kama mboro, tafadhali tuheshimiane. Iko ndani hivi.
Ah. Yo, maiyo kisi ba utanimaliza. Ah, hicho ndio kizuri.
Basi nimekumisi.
Eh? Ah, now I get it.
You get it, eh?
Yeah. Kwa ni kile ambacho unachukua hicho ndo kizuri by the way, hicho ni kile ambacho kiko ndani kwa ndani.
Alafu jamii imesha nikwambia kitu Bosskhan mimi. Yeah, alafu mimi
Nachukua ulimi, unaona inavyokuwa? Nachukua ulimi na ikaasali yangu kidogo
hapo.
na kwa aprukutukutu bwayaya bolingona, yani hapo ni kama yani ni zaidi ya nani ya ile kitu mnatumiaga si rose.
Yeah. Alafu mimi sasa mimi unajua mimi sipendi kutoa vidole kwa kuma. Napenda kushika pale.
But ulishatiwa ya kutosha.
Basi napenda si ukinitia vidole msimwagi, napenda kushika ile kiarage.
Your friend want to meet you.
Eh?
Hallo?
Napenda unishike ile kiarage hivi, ukichezeshe.
Hallo? Machst du dein Gesicht? Dein Gesicht.
Ukilambe ile kiarage hivi.
Wer kannst du? Du kannst andere gehen.
Alafu nikidinyana na demu mwenzangu, kiarage na kiarage kishikane hivi.
Willst du oder was machst du? Geh andere.
Ui! Wewe nyamaza.
Es gibt eine was
Yaani nasikia kama natetemeka hivi kama niko na kwa shako ya miguu.
Wewe uchi wa mwanamke ulivyojificha unashikana vipi na uchi wa mwanamke mwenzako? Mbona mimi sielewi?
Mimi nimetombana na wasichana wengi sana, viarage vinashikana hivi. Alafu mnasagana sasa. Ni kusagana usiku na mchana. Bosskhan. Nishaitombwa na msichana mpaka ngaita nyanya yangu alikufa 2018.
Eh? Ah.
2018. Nikasema, "Ui, really? What's going on? What the hell?"
Ni nani aliingizwa kuna kipindi ulienda Nairobi kipindi kile. Ni nani aliingizwa mwiko wa ugali?
Ex wangu alikuwa na ile Nyege Pro Max.
Ulikuwa ndio kamuingiza mwiko wa ugali?
Hata mimi nikilewa namwambia ingiza dispenser. Sometimes unasikia uingizwe vitu vikubwa vikubwa. Ukiwa on hit, unasikia uingizwe mpaka bulb.
Balbu tena.
Kwa sababu bulb iko na ile moto moto, umoto. Bulb iko na moto moto. Alafu kama bulb imetoka kwa taa, imetoka huko juu alafu imewaka the whole day, iko na ile moto. Ukishukisha hivi, ukiingiza kwa kuma hivi, unamwaga immediately maana unasikia uko hivi. Yaani nitakueleza kesho, but it's okay. You know that you feel like
Mungu atujalie tu mwisho mwema.
Hakuna mwisho mwema, mimi nitakufa leo, nitakufa kesho, mwingine atakufa kesho kutwa. Hakuna tukufi pamoja siku moja. Hakuna kitu moja. Ni maisha. Ni Europe. Upo. Mimi hata nikikufa leo Bosskhan, bora niwe nimedinya vizuri. Hiyo zingine ni others.
Hapana. Kuna maisha baada ya haya ambayo tunaishi lakini.
Uliona wapi?
Ah, Sandra umesahau.
Uliona wapi ya maisha baada ya hapa?
Yapo, imeandikwa.
Imeandikwa?
Na ndio maana tupo. Na tutaondoka. Na tutaenda kuulizwa kwa yote tunayotenda.
Mimi hata huyo Allah akiamua kuweka mambo yangu kwa hadharani, it's okay because sasa nitafanyaje na nishafanya. Ananielewa. Ramadan natubu, after Ramadan naendelea. A normal life.
Sasa hiyo toba Mungu kama hiyo haikubali kwa sababu ni toba ambayo umeniwia kufanya, lakini unaendelea.
Wacha nikwambie hakuna mtu ananisikiza kama Mungu wakati wa Ramadhani.
Ah.
Bosskhan, nikupige dua makende yako kuja kwa sura au?
Haya, naitikia. Twende nalo.
Okay, nitakupigia dua. Alafu ile dua yako mbora kuja kwa forehead hapa. Atakuwa na kojo hapa.
Ah, huyo naye ni omena.
Ah, anasema mamboro kuja hapa. Sasa nifanyaje? Kuna mtu anataka mkundu wake kuja kwa shavu. Ah, anatoka mashavuni.
Eh? Too much information.
Kwanza ina siku kuchombo, acha nizime live mchombo kidogo ile ya juu juu.
Hebu rudia nyuma, rudi nyuma kidogo. Malaya wa kizamani, mwili wa kisasa. Yaani wewe umekaa kabisa, ni malaya wa kizamani, mwili wa kisasa.
Mimi nimejipanga, niko I'm ready.
Very format. Umejipanga kisaikolojia, mentally, kinyege zaidi.
I'm ready.
Eh?
Sasa nakubalisha nguo nivae shati kubwa na tight na shorts.
Na umevaa chupi kweli?
No, mimi naogopa chupi because chupi inang'ata ile klitori.
Ah.
Chupi inang'ata klitori hapo klitori itatoka.
Kivipi?
Unaona ile katakundu? Ikiingia pale katikati ya mkundu alafu ingine ingie huku mbele. Inang'ata pale mbele pale kwa kukojoa. Unabakia mbele pale kumewaka, kunapumua. Sipendi suruali mimi kwa maisha yangu.
Ah.
Mimi alafu mimi acha nikwambie. Ukinidate, sipendi mapenzi ya tunapanga tudinyane, nataka unibake. Napenda kubakwa, Oscar napenda kubakwa. Kama sasa hivi nimeelewa hivi, chali langu anashika nibake. Wow. It's a turn on baby. Napenda kama jana nimebakwa.
Unajua maana yake unataka uingizwe kitu bila hata kupandwa nyege, yani ipo hivyo hivyo yani, right?
Mimi sitaki mambo ya nyege ninao usiku na mchana. Wewe ingiza tu tuendelee.
Ulisha recharge kwa ujumla.
Mimi niko recharge 24/7. Niko full product this shift. Ui.
Productive.
Kizungu sababu atanikimbia. Guys nisaidieni. Produce
Mambo ni mengi TikTok. Guys, mbona mtapuru?
productive.
Productive.
Productive. Asante kwa kunisaidia sasa nifanyeni. Mwanaume naye mnafiki.
Shtuka lesi uko wapi?
Alipigwa ngumi last week kwa club.
Unajua hiyo habari nililenga Sandra. Hiyo habari unajua nililenga kabisa hiyo chat.
Bosskhan niache. Bosskhan kwa heri. Wewe mnafiki. Ai mimi Bosskhan mimi nitakuja Europe tena.
Hebu tuongee kwa kodi. Ilikuwaje kuwaje mpaka yale mambo akajitokeza kwa yule?
Sasa unakumbuka yule alitutomba mimi na Meet the One?
Eh.
Demu wake.
Aha.
Ambaye huyo demu wake mimi nilitomba bwanake.
Mama combination. Yaani ulipiga threesome.
Nilitomba ule demu wake mpya, nilimtomba bwanake. Wakaenda club, mimi nilikuwa nimeelewa. Wakafika club, huyu rafiki yangu naye akamshika huyu demu.
Ah.
Yule mwenye nilimtomba bwana yake akaona kuwa huyu anataka mtu wangu. Wacha wavuane mawigi sasa. Na video na kufuatia.
Ngumi. Ngumi, ngumi.
Wacha
Ina maana hapo asilimia unajua wote mmechangia mtu mmoja, yaani mmeenda mnachangia changia.
Na mimi ningekuwepo, ningekuwa sasa sina jicho moja matiti moja, angening'oa. Maana alimtomba bwana wake.
Si hata yule mwingine pia mlivyokuwa kwenye room moja alikupiga ukapasuliwa akaita ambulance. Alikupasua wapi vile? Ni kwa mkono au kwa shingo? Sasa
Kwa kuma hapa kando.
imagine ungeingizwa ile jiti la kitanda lote likakuingia ghafla.
Sasa ningefanyaje? Na mimi nilikuwa nimelewa sana, nimesema mimi nilikuwa Europe kukunywa. Boscan Europe iko na madrama. Mimi sasa sitaki kukutana na Wakenya.
I make
Unapitia mazito.
Your friend is coming now.
In 30 minutes.
30 minutes.
Oh, so huyo rafiki yake ndo anachukua huyo na wewe unabaki na huyo mnabinyana mkiangaliana.
No, tunaenda club.
Ah, klabu maka cheta. Hey, klabu wanda.
Tunaenda club watu wanne.
Ah, wapi?
Na si niko live, nita change niwaoneshe guys.
Na mkirudi mshalewa, kinachoendelea hapo ni mitombano ndani ya kiti chini.
Mimi hata natomboka kwa choo za club.
Eh?
Mimi ni mzungu. Naweza tomba hata kwa kiti because mimi ni Mjerumani. Sasa nimegeuka Mfaransa. Natomba mpaka kwa Banofu.
Mpaka nimepewa kadi. Watu hawatapuru, ni kadi ya kuto tap tap. Eti live will end in 5 minutes.
Haya, ngoja usikie, ngoja usikie, ngoja usikie maneno. Nieleze sasa. Ushalewa. Ndio umeenda kutombwa ama? Ushatombwa shoti ngapi? Mimi na ama Europe naenda kuishi Spain. Germany no, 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 no. Wacha nikuambie baby. Usitombwe na watu hawana maisha. Usitombwe na watu hawana makao baby. Fungua kumako. Kwa it's okay, but wewe it's okay. Mimi mwenyewe napita hata ningekuwa Kenya sasa hivi ningekuwa natoka na boda boda sasa. It's okay baby. Mimi nakusupport sasa. Sasa ndo unaniangalia, nimekukosea kukunywa. Sasa nishakuona kwa adui yangu. Mwanami. Mpe simu. Mpe simu nimwambie nimdanganye. Oje msalimie Boscan basi. Boscan sasa nifanyeje? Boscan nimekosea. Hii ndio jamani. Salimia Boscan sasa ni nini lakini? Ah!
Sandra.
Yes. I cannot hear you so much music. Put lights a bit. Sasa nimdanganye. Yes.
Anikalia shumileta.
Umezimwa kisa wewe.
Eh?
Muziki umezimwa kisa wewe.
Oh, Atasa! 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 Talk to me. Was you okay for that? Atasa, you want to knock me? Wote kunibaka kunitomba. Atasa, you want to nini me? Okay, let me take.
Sandra.
Ah! Please don't shout my name. I'm a baby girl. Na mimi natoba baba na waeskope mimi ni international. Unasikia? Wacha niwaambie. It's okay. Let's meet in the club in 30 minutes. We meet there.
Which club? No, Sandra, you think it's just because I want to knock you or what?
Me, I think you just want to knock me. Ooh, jamani chale moja nisikia. Wait, baby.
I hang my heart on you. You are there trying to wait, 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 wait. Forget that. Forget those your problem. Forget everything.
Do you think I'm stupid?
She thinks you're stupid. Me, I know Sandra thinks you're stupid. You know Sandra thinks you're stupid.
Hata kama simtaki nifanyeje? Mimi nimepata boyfriend mwingine kufa.
Ah, unafanyaje wewe sasa wewe amua mwenyewe.
Sandra, let me tell you something. Sincerely, I want to tell you sincerely something.
I have food. I want to eat.
You can go to the kitchen. Wait, before Sandra, you go to the kitchen.
Thank you. Thank you, my darling. Thank you so much.
Let me tell you something.
Thank you.
Yeah?
Barikiwa sana. Shukran. Mungu akujaze kila la heri.
You know,
Sandra, achana wewe mwanaume bwana, nipigia makelele ameikunywa. Utufia kwa oga pembele koko.
Imekata.
Thank you, my darling.
Ishakata.
Thank you so much.
Hiyo wananitaka nje kwa nguvu.
Thank you. God bless you. Thank you so much, my darling.
Daddy!
Eh?
Come and say bye to Boston.
Jamani. Tufia kwa hapo sasa.
Baby!
Asante sana, shukrani sana.
Hello?
God bless you ni
Wacha nikwambie mimi nitakuja kupiga kofi, mimi napiganaga.
wanatombana kule, unaibiwa nyege uko hapo na shanga shanga na watu ambao na huyu ni huyu eh. Il faut faire attention.
Ngoja ngoja ni mtu.
Il faut faire attention. Ah. Kumbe brother uko hapa. Oh, thank you. Thank you so much. Amemute. Nikajanja. Lakini mbona tako hakuna Sandra, umepeleka wapi? Ni kama umepigwa pasi. Umepigwa pasi. Shepu huna, nyonyo huna, tako huna. Ala. Il faut faire attention. Why you mute me? Unmute.
No, she mute you, not me.
Sasa nifanyeje jamani?
So today you have two girls in the house, yeah?
Kunywa.
Only Sandra. Come on, bro.
Eh? So it means today is like threesome.
Okay, bro, I gotta change because we go out.
Okay, go and change. Let me go.
Okay. Okay.
Okay, me too, I gotta change. I gotta change.
No, I don't see bye, don't see.
Kwani umeenda kwa wenyewe na nguo?
See, I gotta change. Ongea na huyo hata mimi nikachue vidole kidogo na kuja guys.
Ala, na huyu pia ameshabadilisha. Eh, una mtoto wewe.
Baby.
Hii si ya outing, hii ni ya kuja kukusalimia wewe rasmi.
Baby. Ona baby, waongeleshe. Wacha nitoe vidole dakika 2 mkangu, that's okay for now.
Okay, enjoy.
Lakini hata ni karibu we. We mtu unaitwa nani wewe? Unaitwa nani?
Mm?
Unaitwa nani?
Mi si famous, yani hakuna mtu ananijua hapa.
Mbona unanijua?
Wewe kuna mtu hakujui Boss K jamani.
Mimi.
Mm.
Mbona haki umependeza ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti kabisa. Hii kala imekupendeza.
Si nilikuwa nimetoka safari, lazima nivae majacket, majeans.
Oh, una vitamini zote za kutosha, vitamini D, vitamini C. Yaani mpaka naona yani una mayai.
Mayai yako wapi?
Naona utamu, yani mambo yako sio mabaya.
Mayai yako wapi wewe? Mbona una macho ya mbaya, una macho ya kiroho eh?
Nakwambia jicho langu la kumanna linaona mpaka utumbo. Naona yani hapo naona chipsi kwa umbali na supu ya samaki.
Mm. Mm.
Yani umekaa mrembo mashallah.
Asante. Thank you guys.
Na sia kuna rafiki yake anakuja, sasa itakuwaje mwa hiyo nyumba leo?
Ah, huyo ndo dereva yani. Yeye ni dereva.
Dereva wa moyo wangu usinipeleke puta puta. Hebu rudi nyuma kidogo, hebu rudi nyuma kidogo.
Huyo ni dereva.
Songa songa kwa nyuma kidogo, tuangalie namna kunavyoenda.
Vizuri.
At least we na supu supu. Ni peshi musahau mama Mtume Muhammad.
Ni mdogo.
Ni kipotable fulani hivi. Ah, uko tu sawa. Huo ni mwili wa pesa.
Eh?
Mwili wa pesa huo uko vizuri.
Yeah. Mwili wa pesa.
Wa?
Portable.
Yaani wewe unakunyanyua, unafunga kwenye feni mikono namna hii kama unamwomba Mungu msamaha.
Feni ikizunguka namna hii ndipo kitu kinakwenda na kurudi. Yaani humo ndani kama naona namna kutakavyoenda na yule dereva humo.
Dereva hata simjui mimi. Sasa nadhani hata leo sasa atakuwa dereva wetu.
Si lazima ujue kila kitu katika maisha, vitu vingine ni surprise.
Lakini si wewe wajua.
Eh? Kwa hiyo kitakachofanyika humo ndani hapo, ina maana ndo mmeenda ghafla, mmekunywa, mmerudi, mmelewa, mmeshushwa kidogo kidogo, shati zimevuliwa pembeni, kidogo kidogo mguu
Huwezi jua, mimi naweza kimbia. Huku ni kwetu.
ala, unataka kuwatoroka.
Na bwana we. Naweza kimbia nikaenda kwa bwanangu.
Oh, wewe umeolewa? Umeolewa ni boyfriend?
Boyfriend.
Si, lakini mnaishi wote? Ah, bado tu unaweza kuonja, unaweza ukaonja hata nje.
Niko na muda mrefu, naogopa.
Una muda mrefu huja kwichikwichi?
Sijaonja.
Ndio ndakuonja kitu cha kutoka Nigeria, sinaona humu ndani.
Ah, we. Kwa hivyo mimi siwezani na hivyo.
Lakini katoto katamu sana, ka lips ya asali.
Siwezani. Mimi nimezoea ndogo ndogo za wazungu. Siwezi vitu vikubwa vikubwa mimi.
Ala, we, sio kweli.
Boske, wajua kuna watu wako na viuno vya chini, hawezi vitu vikubwa vikubwa.
Ah, kwa hiyo ina maana mtu wewe unapenda hata mtu akikusugua na kidole unaridhika tu.
Sina shida.
Sawa, unifai.
Kujipigia debe.
Sasa wewe unifai kwa sababu utanipa kesi ya mauaji.
Kushachenjwa. Mbona mimi nikivaa skati shati wewe?
Mtume Muhammad.
Sasa umekuwa mzito.
Ni kama una mimba Sandra.
Haya, amekuwa mzito.
Nimetombwa. Sasa niko na mimba ya tangu jana.
Yaani mara ukienda kutembea kwa mtu una full package na nguo za extra. Pikichi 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 pa. Paka pa.
Ona, sikia, sikia.
Ni matiti au ni tako hilo?
Titi mwana imetoka Uturuki. Wewe uogopi?
Utafikiri unacheza makirikiri utaniua mimi.
Hapa.
Eh, Mungu, TikTok hapana. Hii TikTok hii ukipata depression umejitakia.
Mbaya.
Huu mkojo wa punda.
Nitakufa. Usiku tukunywa nini? Yaani siama. Tukunywa nini?
Unaonja mkojo wa punda, si ndio?
Uenda na t-shirt?
No, nitavaa buti, nitavaa dress nzuri.
Oh, sawa.
Si sasa ina mwesha Boscan matiti zako za kutoka Turkey.
Oh. Kama ushatoka shikwa shikwa mwenzangu.
Lazima nishikwe. Boscan.
Boss Boss K, kwani kuna time ya kuchange nguo?
Ngoja nikuweke nyimbo.
Mtu ana kama saa ngapi hapa kwako ndio tuende tukachange?
30 minutes.
Mimi nilikuwa nikachange round yangu, eh?
Kapigwa kimoja huyo. Huo unakimbia haraka sana. Na hivi ndio mara ya kwanza mmefika hapo, mmeshakuwa wenyeji ghafla.
Mimi niko hivyo, mimi lazima nijue bibi.
Ukifika twatawala.
Mimi nikifika mahali lazima nimuoneshe who I am. Ona, Boscan sikia hiyo.
Tombe tombe tombe.
Tombe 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 tombe.
Niko na earphone.
Mungu anavunja kiti cha watu malaya jamani, malaya ni kazi. Ngoja utapasuka msamba. Ehe. Mbona nyimbo yenyewe hatuisikii?
Si mimi mbona?
Wala bilai.
Nyimbo hakuna.
Kwani nimeelewa?
Na wewe Boss K umejuaje ni tombe tombe?
Si anajua napenda tombe kutombwa.
Si ndio nyimbo yenu na huyu jamaa wako mliimbia connect.
Sasa nifanyeje? Amusikii.
Na hiyo nyimbo Sandra unajua ulisikia kwangu, ulisikia hapa kwangu mara ya kwanza hii.
Wacha kwako. Nilisikia kwako afu nikasikia kwa ule, unaona yule rafiki yangu alikuwa anataka kutomba.
Eh?
Ui. Nimeropokwa.
Rafiki yako yupi tena?
Yule mwenye kwenda kutomba.
Ule anaibaga picha zangu ananichukia TikTok.
Eh, ule ananyonga na picha zako ule Nadia.
Mfaransa.
Lakini inakuwaje mtu hanipendi na achukua picha zangu anaenda kuziposti kwa status yake eti kumrusha roho boyfriend wake? It doesn't make sense.
I think my friend.
Boscan ukitombo kwa ndoto tombeka.
Your friend is coming.
Ah, mengine macho. Guys, huyo mtu huyo demu hanipendi, lakini anachukua picha zangu na video zangu anaposti kwa status WhatsApp eti anamuumiza roho boyfriend wake.
But why this music is not, they cannot hear anything.
It doesn't make sense, right?
No, it makes sense.
Eh, amevaa la costume. Eh?
Como está? Como está?
Amevaa costume bwana.
Lazima vae kitajiri, maanake sebera watu njanja. Unasikia kwa tombe tombe.
Hatusikii.
Hatusikii, kwani ni earpiece? We can't hear.
Lakini ni nini maisha? Nipe hiyo.
Toa earpiece. Sasa tunataka kusikia hapa.
Mimi nanumizaga masikio bwana. Nikiweka mic mara moja tu nanumiza. Naambia tu nikuwekee mimi.
Wewe kumanina, niweke baby.
We want, I mean, I want also to listen.
Umsenge.
I want to listen to you.
Music?
Tombe tombe, wewe usiniletee mambo ya mimi napiga nduru hata kwangu. Mimi niko na nyumba. Unafikiri mimi nahangaika hapa Europe?
Yaani mara moja tu za kumchenchia.
Ah, mimi nageuka kama kinyonga anytime. Ina depend who you are. Umejam. Hello, are you angry?
No, I have to stop. No.
Are you angry? She is asking, my brother is asking if you're angry.
For what?
Hapo sasa lazima ninue miguu juu ndo nijue nimeelewa, usiniletee. Kama ndivyo nifukuze.
Mungu wangu.
No, it's asking because you did this.
Mimi baadaye wewe
Sandra,
It is
siku
nataka hii nyingine pia uijue hii.
Nieke. Kwa ile 23 kg.
Mimi nimekuja fanyishwa mfanyikazi.
This is it. Chelsea did.
Si mke huyu hajaosha vyombo. Vikombe vimejazana mpaka chini, kila mahali vikombe.
Wewe ndio ubebe.
Mpaka kwa kitanda.
Mimi lazima nikunywe.
Sasa wewe baby.
This is it with him.
Umesikia sasa Sandra? Hiyo inaitwa si kosa, si kosa.
Wacha ni save, nitakuwa nikidance na kukoja hii tombe tombe kidance wanasema this is for Boscan.
Eh, Hiyo nyingine inaitwa si kosa.
Sio kosa. Niko na mzungu ako na miaka 95.
Ah,
Go check my friend, so.
Lakini wazungu wanapenda appearances
This year.
appearance.
Appearance sana mimi niko vizuri juu rafiki anakuja asinione hivi.
Tell them.
Okay, I should change for the club. Wacha nionyeshe mimi ni malaya, nguo mpaka kwa mkundu juu. Ukitaka nifukuze, ukitaka nitombe, ukitaka enda.
So hataki rafiki yako akute umevaa hivyo, si ndio? Anataka kuchange tena.
Okay, acha nichange outfit number 3. Baby, njoo ongea nao. Njoo ongea nao basi niongee outfit number 4.
Hata usipokuja sina kusengenya.
Okay, come and talk to my brother.
Guys, munifollow kwa hii account tafadhali. Kama hujanifollow kwanza munifollow.
Kama mimi
Nifollow kwa hii account hii. Nimesahau kuwakumbusha. Niko kwa backup guys, ni follow, follow, follow haraka sana tukiendaga.
Lakini wewe mnafiki. Lakini wewe mnafiki.
Utanikoma. Sasa hey. La costume.
What's up, bro?
Hey,
Outfit number 4.
La costume. Okay, is this 3 6 by 3 or 4 by 6?
4 by 6.
No, okay, it's very expensive that one.
Yeah.
So I have a question. When is sijui ni haribu. So did you love Sandra or you want to just play?
No, I love him. I love him.
You love her? Okay.
Nakupenda.
Eh?
Nakupenda.
Unapenda nani?
Napenda, yeah.
Utaniua. Okay, unampenda.
What?
Unampenda.
Unampenda. What's mean that?
You love her.
Yeah, na unapenda.
But you guys, you know each other like 3 days ago. Why is so quick? I need to know. Tell me.
It's life, bro.
Eh?
We are 2026. Like
Life for the living. The definition of life for the living.
Yeah. No time. No, don't lose time, you know. If you love someone, you need to love it, you know.
Yeah, that's true. That's true. Let me clap for you. I clap for you because this is, yeah, that's true.
Yes.
And another question.
Okay.
There are two in the house. So you did you have something like threesome or there's somebody gonna come? I'm sorry for the ask. You know.
I don't know, maybe. No.
Okay. You know, yeah, I need to know. I need to know everything because I'm gonna use it tomorrow to ask her because you are one person in the house and the two girls sit
No, we go out, we go out, we go out, bro. We go out. Like,
Oh, okay.
Yeah.
So there is another personal, another guy you gonna come?
I think, yeah.
Oh, so it's gonna be two by two. It's okay. Yeah, two by two. So you just changed, give to her, give, yani give it. I give it. Do you know the song from P Square?
P Square.
Eh,
No. Which song?
Give it. Is it give it to me? Give it to her. So it's gonna be like exchange.
Give it to me, give it to her.
Yeah.
Like, give it to what? Like love or?
No, there's a song.
Ah, this is a song. Yeah, I know this song.
Because it's gonna be two by two. So you and your girlfriend Sandra, then after that, you have to exchange and take that portable. The this you know what I mean exactly. Then other guy, if there's there, so you're gonna
No, we just chill. We just chill. I think we just chill.
In this winter chill. Which kind of chill winter? There's no chill. Winter is crazy.
Yeah.
Anyway,
Yes, bro. Anyway,
nice to meet you.
Nice to meet you, bro.
Yeah.
We gotta go out. Maybe tomorrow we can go again live, okay, bro? I want to go. It was nice to meet you, bro.
Cheers, bro.
One love.
Okay.
Sandra, come. See, bye. Your brother is going. Oh, you look good.
Uwe. Guys, bye.
Hey, mama Nangai, utanimaliza mimi. C'est très tôt. Yani
Tombe, tombe. Sasa ni nini, brother Sidika?
umependeza. You looking good.
What's going on?
Wallahi you looking good. Haka sichani karembo, sio kwani kamejaribu namna hii. Ona. Ona, mnyambo hata upiti hapo jamani. Yaani mambo yote ni polisi.
Okay, guys.
Anyway, you looking good. Nawatakia mazuri zaidi, lakini pia Mungu awalinde huko mwendako bwana. Sandra na pia take care, yani jiangalie tena, unajua unamaanisha kitu gani.
Tunaenda Boscan nitakutext kitu. But hey, I love him. This one is my brother. This one.
Yeah.
I told you.
Okay.
Nilishamwambia kukuhusu long time.
Okay. Hey, je te jure.
Okay, guys. Boscan.
Lakini hiyo brother nayo pia nimeichoka. Utanikoma.
Okay, ni tombe basi.
Ilia tombe.
Sasa ndo asikie.
Hajasikia. No, unajua sasa nimchekeshe.
Na sasa ndo shemeji yako atiache sasa tufanyeje?
No, tombe kwa Kifaransa ni kuanguka.
Ah?
Neno tombe kwa Kifaransa ni kuanguka.
Ah, mimi nafikiri ni kutombana.
Hapana, manake tombe, yani ni like seme la pluie tombe, yani mvua imenyesha, yani imeanguka.
Na pluie tombe.
La pluie tombe.
La pluie tombe.
Yaani kunanyesha nje.
La pluie tombe. Yeah.
Ni kama unamwambia tu kunanyesha nje huko yani nangu.
Kunanyesha kwa kuma au kwa mvua ya natural.
Sandra. Umevaa sidiria?
No, no, no. Mimi nimetoka Turkey. Sidiria diri. Why?
Umekuwa kama Koko ule wa Sweden.
Why?
Ule wa Sweden Koko unamjua ule wa Sweden Koko?
Mimi sivagi sidiria because Namjua, si ameenda kwa mganga juzi Ghana.
Anaitwa Boss Koko. Eh?
Nitakupatia story.
Oh, really?
Koko anaendaga kwa waganga, hata mimi kuna mganga mmoja ako Nigeria wangu, mwingine ako Kitui, mwingine ako Kisumu.
Ala, yani watu wa Ulaya wote wanakuwa wachawi wachawi.
Lazima turoge, tutaishi vipi Europe? Huyu atanipenda vipi kama sitamroga? Pia atanipenda na tabia zangu mbovu.
By the way, wewe mwenyewe yani nafikiri hata hivi haiko comfortable.
Yeye mwenyewe yuko normal, atafufuka after 2028.
Haiko sawa. Anataka kusikiliza.
Nimemwekea madawa for like 3 years.
3 years na umekutana tu juzi na siku tatu zilizopita.
Sio, nimemwekea 3 years madawa, tutaachana 2028.
So mnakaa miaka 2 ya kujiongeza, right?
Yeah.
Nani anapenda udaku? Anataka kujua wanaongea vitu gani? Najua amesikiza upande wa
Mbea. Lakini usijali. Nitampa tombe tombe tombe.
Okay. Tomba tomba. Download ile nyingine na kuambia inaitwa Sikosa.
Nishaisave.
Eh.
Sasa tunaenda club. Kama 3 hours alafu tukuje watu wa dinyani wa dinyani wa dinyani wa dinyani wa dinyani. Ona, let me that bag. I want to show my friend something. This bag. I came with some gifts. Kuna zile box ndani ziko na makondom na ziko na ni kama truth or dare. Unaambiwa tombwa, sijui
Ni kama huyu jamaa anakasirika.
Hawezi kasirika ati you angry. Hawezi, ni mzuzu, ni zuzu. Unaona?
Sasa wewe nakwambia kwa Kiswahili unafuna mtafsiria tena kwa maneno hii.
Sasa si ni zuzu hii ukifungua ndani, for example, kama hii unaweza ikula lakini Yes.
My brother.
Yeah, ukifungua ndani imekuandikia what to do. Ni tombe, ni nyonye. You know that. So nimekuja nazo. Hii ni ya usiku wa leo.
Hebu rudisha ndani, rudisha.
Alafu unajua mimi napenda kutombwa mbele ya watu.
Sinajua ni malaya wa kizamani, mwili wa kisasa
No up.
He come up?
Yeah. Because I need to wear my boots.
No, oh, come, I help you. Come.
Help, yeah.
Okay guys, bye. Tenge life baadaye. Bosskhan.
Bye bye. bye.
Guys, bye. Acha nivae viatu sasa mimi ah.
Aya,
Bye bye.
Bye.
Bye bye. Ooh, thank you my brother. Oh, Kurga. Ooh. God bless you. Shangai, shukrani sana. Asante sana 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 sana. Asante, ubarikiwe zaidi na zaidi. Hey, it's too much information. Hapo Naganda, hapo sasa Mungu akuongeze. Usiwahi kosa katika hii dunia. Usiwahi kosa, usiwahi pata shida. Mungu akuongeze hapo ulipotoa. Hey. Guys, mlioingia sasa hivi hapa mnifollow haraka sana. Niko kwenye backup. Nipo kwa backup, mnifollow guys, ni follow, ni follow. Mambo ni mabaya. Ile account nyingine hatujui, tutajua mbinguni. Ni follow. Na kuombea mazuri Kurga, shukrani sana. Mungu akubariki akuzidishie. Sasa niwaulize before wakina Sandra, sijui kama wameangusha live, I don't know. Mwamuoni kama huyu jamaa amejam? Mimi naona Sandra akifukuzwa usiku, akifuria. Walai mimi naona mbali. Mimi naona Sandra akipandishwa mizigo, akiambia mizigo yako akienda, kwa sababu jamaa ni kama hayuko comfortable. Au mimi niko zangu. Sio Zuzu ana akili timamu. Anajua anafanya kitu gani. Lakini Sandra naye kashindikana jamani. Jana alikuwa na mzee wa miaka 70 ambaye hana meno. Mimi napokea simu.
Naona mzungu hii anajichekesha, naambia sasa ndo mwendawazimu kapata wapi? Akaambia hapana, hii ni ATM. Nikajiuliza ATM tena? Akaniambia hii ni ATM BK. Nikaambia kidogo kidogo, mzungu meno hana, anachukua vidole anamuingiza mbele ya macho yangu. Nilisema Mungu, katika jina shetani ashindwe. Kama ndo maisha mnaishi Ulaya huko, Mungu. Nilistuka. Nilistuka. Nilistuka sana. Leo ghafla bin vu namkutako na huyu jamaa tena. Sasa mkisikia ukimwi ndo huu hapa, sio kwa ubaya. Sasa huyo rafiki yake mwingine amefuata kitu gani pale kama sio threesome? Hiyo ni threesome. Ukiwa nao unipe tugawane sisi wote. Marafiki wabaya nyinyi. Marafiki wabaya. Tusubiri tu. Tusubiri aje anafurahisha. Sasa leo tunakunywa chai au hatunywi? Mimi hata sielewi yani. Muda wangu umeenda sana. Alafu nimejikuta sasa siingii kwenye mood ya hiyo chai ya leo. Badala ni focus na mambo mengine. Sandra ghafla bin Vundu ameingia na huyo. Sijui tufanyeje yani. Mnaamuaje? Lady, thank you so much. Haya, nipandisha, ngoja basi niwape tunywe kidogo, si ndio? The guy is serious. Jamaa ako serious. Sema hajazoea tabia. Tabia za Waswahili. Ooh, nice. Thank you so much. Wanasema kesho. Oh, niwache tunywe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.